Lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya nchi, na hata misho ya nchi. Lakini mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kabla Roho Mtakatifu hajaja hamwezi kupokea nguvu. Kwa hiyo nguvu zitakuja baada ya Roho Mtakatifu kuajilia juu yenu, ili muwe mashuhuda, ili muwe mashahidi tangu Jerusalem hata Samaria hata Uyahudi na misho ya dunia. Lakini mtapokea nguvu. Pigia mstari hilo neno nguvu. Alafu ninajumlisha na Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 4. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Pale chini utaona maandiko yanasema hivi: maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. Pigia mstari ile neno nguvu. Maana ufalme wa Mungu haui katika neno bali katika nguvu. The kingdom of God is not in word but in power. In power. Huu ni mwezi wa kuomba mambo matatu kule kwa Mungu. The kingdom of God is not in word but in power. Kaeni mjini mpaka mtakapopokea nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu haupo kwenye maneno bali kwenye nguvu. Kitu gani Yesu alikuwa anawaambia hawa wandugu? Alikuwa anawaambia hivi, ninawaachia ufalme, ni kweli, lakini how to handle, namna ya kuishi ndani ya ufalme. Ili uweze kuishi, ili uweze kusurvive ndani ya ufalme unahitaji nguvu. Kwa hiyo alikuwa anawajengea msingi ili wakiwa kwenye ufalme wasije wakachanganyikiwa. Kinachowasumbua Wakristo wengi si ile neema ya kuokoka. Tukishaokoka tunatembea na nguvu ya aina gani? Unaweza ukakabiliana kwa namna gani na adui waliopo kila leo? Unaweza ukaishi vipi kwenye ufalme uliojaa taabu kama kipindi hiki? Unaweza ukajizuia kwa kiasi gani? Unaweza ukatimiza ndoto na malengo yako na kufikia hatima ya maisha yako kwa kiwango gani ukiwa ndani ya ufalme wa Mungu? The kingdom of God is not in words but in power. Remember. Na kama ufalme wa Mungu upo kwenye nguvu, uwe na uhakika ukikosa nguvu huwezi kusurvive kwenye ufalme. Ndio maana Wakristo wengi wana backslide, wanarudi nyuma, wanakata tamaa. Wamekosa kitu gani? Power. Power. Hakuna kitu kinachoweza kikaleta matokeo kwenye maisha yako kisichotengenezwa na nguvu. Hivi kuna mtu naongea naye hapa duniani? Tuna falme mbili tu. Tuna ufalme wa Mungu aliye hai na kuna ufalme wa giza unaotumika na mashetani na mapepo na wakuu wa anga na wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na iko vita ambayo bado haijakoma hata sasa. Ili kuushinda ufalme wa giza, ufalme wa ibilisi na chanzo chake, Lazima nguvu ya kiroho upande wa Mungu iwe kubwa. Hivi kuna mtu unaongea naye? Nisikilize vizuri. Ili utimize malengo yako, you need power. Kama unafikiri natania, kama unafikiri natania, na nguvu inatengenezwa na vitu vingi hapo ndani. Ukiona jirani yako anazindika nyumba yake, kuna wengine wakiwa wanajenga nyumba wanachinja ng'ombe, wanamwaga damu kwenye msingi wa nyumba, na wengine wakati wanaweka wakfu nyumba zao wanaweka matunguli na ilizi pale. Wanachokifanya pale ni kitu kimoja tu, wanaimarisha nguvu zao, wanaimarisha ufalme wao, wanajidhabiti, wanajidhatiti, wanajiweka sawa. Kwa nini? Kwa sababu maisha haya yanashindaniwa na nguvu mbili tu. Ukisikia mahali kwamba hawa watu ni wa imani hii, maana yake hawa watu wanatumia nguvu hii. Imani ni nguvu, it is a force, ni nguvu. Na kwa mtu ambaye ana nguvu ya imani ambayo inaweza ikageuza matokeo na akafaidi kilichopo kwenye ufalme. Haleluya. Huwa tunasema hivi, tunashindania imani. Ile kushindania imani maana yake kuna nguvu inashindaniwa. Ngoja nijaribu tena hii. Maandiko anasema kwenye Ufunuo 2:12 na 13. Anasema Antipa alienda akajenga kanisa la Mungu mahali. Alipoweka kanisa, maandiko anasema shahidi wangu. Mungu hamzuii Mkristo kuwa shahidi. Anasema mwaminifu wangu. Mungu hamzuii Mkristo, shetani hamzuii Mkristo kuwa mwaminifu kwa Mungu. Anasema mwaminifu wangu, shahidi wangu aliyeuawa hapo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa maneno mengine, Antipa alikuwa shahidi mzuri, alikuwa mwaminifu mzuri, lakini nguvu za kiroho zilikuwa chache. Haikumsumbua ibilisi wa Kristo kuwa na imani ya kumwamini Mungu kanisani. Haimsumbui ibilisi wa Kristo kuwa waaminifu mbele za Bwana. Mtu anaweza akawa mwaminifu, akajilinda na dhambi, asinywe pombe, asivute sigara, asivute bangi, lakini kwenye maisha yake asiweze kustawi. Kwa nini? Kwa sababu maisha ni nguvu. Life is a power. Life is about power. If you lack power, you lose. Amen. Amina. Amina. Nasema hivi, maisha ni nguvu. Power. Kwa kadri unavyoendelea kuwa na nguvu, kwa kadri Mungu anakupa utiisho. Kazi ya nguvu ni kutengeneza utiisho. Kwa kadri unakosa nguvu za Mungu ndani yako, unakosa utiisho. Glory to God. Farao akamwambia Musa, ukija tena hapa kwangu nitakuua. Lakini Farao kwa sababu alikuwa na Musa kwa sababu alikuwa na utiisho akamwendea tena. Baada ya kumtazama, Farao akamwambia Musa, chukua watu wako nenda nao. Kitu gani kilimfanya Farao amruhusu Musa aende na watu wake? Utiisho. Amen. Utiisho. Kazi ya utiisho ni kukutengenezea kibali, kwa sababu kila mahali unapotiisha watu watasema, ah, fulani amekuja, apewe nafasi ya kwanza. Jambo la pili, nguvu huwa inatengeneza sauti, na sauti inatengeneza mamlaka. Huwezi kuwa na sauti ya kumuondoa huyu mpaka uwe na nguvu, na ukishakuwa na sauti inatengeneza mamlaka. Kwa hiyo ni rahisi huyu kumfukuza huyu kwenye kiti. Nguvu imemtengenezea sauti. Akisema kuanzia leo tunakufuta kazi, kinachozungumza pale ni nguvu.
Imetengeneza sauti, sauti imeweka mamlaka. Wewe utatii mamlaka, lakini mamlaka imesababishwa na sauti iliyotengenezwa na nguvu. Kwa hiyo ili usifukuzwe kazi, shughulikia nguvu. Kuna mtu ninaongea naye, kuna mtu naongea naye. Kama mic haijakaa sawa sawa, mniwekee sawa sawa. Kuna mtu ninaongea naye, ninazungumza kwa habari ya nguvu na Roho Mtakatifu. Andika hivyo, nguvu na Roho Mtakatifu, nguvu, nguvu na Roho Mtakatifu, nguvu na Roho Mtakatifu, the Spirit and power. Kazi ya nguvu inatengeneza utisho. Kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 23. Kutoka sura ile ya 23 na mstari ule wa 27. Kutoka 23 mstari wa 27. Kutoka 23 mstari wa 27. Kama umefika hapo, nataka tusome kwa pamoja. Anasema, nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakao wafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitatuma utisho. Mungu anamwambia Musa, nitatuma utisho mbele yako, na nikishatuma utisho mbele zako, anasema adui zako watakuonyesha wewe maungo yao. Nilikuwa nafuatilia lineno maungo yao. Sehemu nyingine Biblia inasema watakuonyesha migongo yao. Mimi sijui ilikuwa inamaanisha kitu gani, lakini ninachojua alikuwa anamwambia nikishatuma utisho, ukishatangulia mbele yako, adui zako watatetemeka mbele zako. Ikiwa walikuwa wamepanga labda kupigana vita, kwa sababu ya utisho nilioachilia kwako, watakuogopa. Utisho, kwa maneno mengine, the fear of God, ni hofu ya Mungu. Kuna saa ingine adui anaogopa hofu ya Mungu. Kisha kuwa na hofu ya Mungu ni silaha moja wapo ya kumwangamiza adui. The fear of God. Kuna mahali pengine huwezi kueleweka mpaka hofu ya Mungu iko ndani yako. Nasema mtumishi Geoffrey anatueleza kitu gani? Hofu ya Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa John Knox miaka ya nyuma huko. Alikuwa anataka kupindua nchi. Na kuna mapinduzi mengine ni mazuri. Kama hili la John Knox ni zuri sana. Alikuwa anataka kupindua nchi. Kilichomfanya atake kupindua nchi ni kwa sababu aliona mahasi kwenye nchi yameongezeka. Malkia wa nchi anaruhusu ndoa za jinsia moja. Anaruhusu mama aolewe na kijana wake aliyomzaa kwenye tumbo lake. Malkia anaruhusu baba kumwoa binti yake aliyotoka kwenye viuno vyake. John Knox akakasirika. Akamwambia, my Lord, give me this country or I die. Give me this nation or I die. Nipe nchi hii au nife. Mungu akamwambia, you cannot take this nation until you pray. Huwezi kuchukua taifa hili mpaka umeingia kwenye maombi. Mwanaume akaingia kwenye maombi miaka 13 mikavu. Wewe nimekwambia siku 100 mtu anashangaa. Miaka 13 mikavu. Siku ya siku alivyotokea kwenye uso wa Malkia, Malkia alivyomwona John Knox ana utisho wa Mungu, ana hofu ya Mungu, ana kicho ndani yake. Malkia akasema, namuogopa John Knox kuliko majeshi ya taifa hili yote, nimecombine yote.
Yaani jeshi la kujenga, jeshi la ulinzi, jeshi la maji, jeshi la magereza, majeshi yote nikiyachanganya yote hayawezi kufikia standard ya mtu huyu mmoja. Akaachia nchi. Unataka adui akuachie kwa kipi? Kwa kipi? What power do you have? Nguvu gani? John Knox alikuwa ametoka maombi miaka 13. Amen. Hallelujah. Mtu wa Mungu, wewe hujajua kitu Mungu ameweka ndani yako. You have power inside you. Iko nguvu ndani yako. Na kumbuka, kila kitu ili kifanyike kinahitaji nguvu. Nguvu ni mvumo uendao kwa kasi sana unaotengeneza mabadiliko. That is power. Hivi kuna mtu naongea naye? Matokeo ya umeme unaofanya kazi hapa, matokeo yake kuna vifaa ambavyo vilisukwa na kusukwa, hata haviko hapa, inawezekana viko mkoa mwingine, lakini vinawasha umeme ulioko hapa. Nguvu ukishakuwa nayo inaweza ikasafiri mahali upatakapo. Amen. Amen. Nguvu ulio nayo ukiitumia sawa sawa inaweza ikasafiri. Kuna kitu nataka kuongea lakini nashindwa namna kukieleza. Kwa mfano, hiyo Biblia ulio nayo wewe hapo, unaweza ukaishika hiyo Biblia na kwa nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ukampa mtu mwingine, tukamwambia shika hii Biblia, akashikwa na upako ukaanguka chini. Ndio maana maandiko anasema, Paulo akasema hivi, ufalme hauwi katika neno tu, bali katika nguvu. Nguvu ulio nayo ndani yako inaweza ikatengeneza matokeo makubwa kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako. Na ndio maana Yesu akawaachia agizo wanafunzi wake, akasema msiende kuhubiri, msiende kufanya uinjilisti, msishuhudie, mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu ili awape nguvu. Kwa hiyo producer wa nguvu anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukishakuwa partner, ukishakuwa na fellowship na Roho Mtakatifu vizuri, anakuzawadia nguvu. Ukimfukuza Roho Mtakatifu unabakia bua. Listen very careful. Bua likiona moto huwa linatamani kuongea. Linatamani kuongea kwa sababu bua likigusa moto linateketea, lakini dhahabu huwa inataka ikimbilie kwenye moto. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, anakutengenezea nguvu. Adui haogopi binti mwenye macho mazuri. No, haogopi bridge ulioweka kichwani. Power. So unajua kuna mabinti wamejaliwa wana macho mazuri kama gololi, lakini adui haogopi macho mazuri kama gololi. Adui anaogopa nguvu. Unasema mtumishi Geoffrey unaongea kitu gani? Binti anaweza akafungua restaurant yake nzuri kabisa, ni mzuri mweupe kama Mchina. Akifikiri weupe wake kama Mchina unaweza ukaleta wateja. Wateja waletwa na weupe kama Mchina. Wateja wanaletwa na nguvu inayowavuta. Nguvu. Nikimbilia ofisini kwangu nimalize. Hivi kuna mtu naongea naye?
Mwambie jirani yako, urefu wako hauwezi ukamfukuza adui. Nguvu, nguvu, power. Na leo Bwana anaenda kukutengenezea power. Hey, anakutengenezea power. Anatengeneza power. Na adui zako wakiona power, maandiko anasema wakakimbia hata wasionekane tena. Bwana akutengenezee power ili kwenye biashara yako adui akija aone nguvu, ili wateja wavutwe na nguvu Mungu atakayeweka ndani yako. Kuna Mkristo ananielewa, aseme amina. Kinachoenda kufanya maono yako yatokee ni power. Na mimi nasema pokea power kwa jina la Yesu. Ile nguvu ambayo Musa alienda nayo kwa Farao ikawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Farao. Nguvu ikaangusha miungu yake. Farao akawaambia nendeni, hatuwawezi tena. Na kutangazia Farao wa familia yako, Farao wa biashara yako, Farao wa ndoa yako, Farao wa afya yako ateketee. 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 Ateketee kwa moto ulao. Sijawasikia Wakristo waseme amina. Nasema Farao ateketee. Mwezi huu wa 12 wameandaliwa maadui na kina Farao wengi, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi wataanguka asubuhi, wataanguka mchana, wataanguka na jioni, wataanguka usiku, wataanguka njiani, wataanguka angani, wataanguka kwenye maji, wataanguka msituni, wataanguka kwenye magari, wataanguka kila mahali, wataanguka. Lazima tumalize mwezi kwa kishindo. Lazima tumalize mwaka kwa kishindo. Ile nguvu waliokuwa wanaitumia leo tunaiua kwa jina la Yesu. Tunaiua kwa jina la Yesu. Na ninatamka ukafanikiwe wewe mwaka ujao, uishi maisha yaliyotukuka kwa jina la Yesu. Na Mungu akaongeze nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Naongea na Mkristo aseme amina. Wacha Mungu aachilie roho ya nguvu ndani yako. Nasema Mungu aachilie roho ya nguvu ndani yako itakayotengeneza maisha yako, itatengeneza biashara yako, itatengeneza nyota yako, itatengeneza kibali chako, itatengeneza heshima yako, itatengeneza uwezo wako, itatengeneza heshima kwako, itatengeneza neema kwako kwa jina la Yesu. Ifike mahali adui akikuangalia aseme huyu ni Mkristo huyu. Huyu hapa anaye Yesu ndani yake. Huyu hapa ameokoka kweli kweli. Huyu hapa anaishi na nguvu za Mungu ndani yake. Nasema maadui wakauawe. Upande huu huku naona wako vizuri hao. Hawataki maadui kuishi. Adui yako si akafe. Nasema kwa jina la Yesu akauawe. Adui yako akauawe. Adui yako akauawe. Adui yako akauawe. Adui yako akauawe. Adui akauawe. Akauawe kwa jina la Yesu. Walitengeneza roho ya ajali mwezi wa 12 ikawapate wao mara 7 kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kutamkia upokee nguvu ya nyota mpya kwa damu ya Yesu. Nguvu ya kibali kipya kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema kwa jina. Upokee upako wa Omega katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nazungumza kuhusiana na Roho Mtakatifu na nguvu. Very powerful. Mithali 27:7.
Kuna watu wamebebeshwa hatima kubwa na Bwana. Adui tu alikuwa anadhibiti nguvu zao. Leo atake asitake, anakwenda kuziacha. Mithali 27 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi, chuma hunoa chuma. Tusome wote kama una Biblia. 1 2 twende. Aha. Adui hajasikia. Chuma kinanoa, alafu ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki. Chuma kinanoa. Yesu ni chuma, kazi yake ni kunoa vyuma. Roho Mtakatifu ni chuma, kazi yake ni kunoa chuma. Sisi ni chuma kama vile Yesu alivyo chuma. Na kama sisi ni chuma, basi adui akafanyike mabua mbele ya chuma kwa jina la Yesu aliye hai. Kamgeuze adui yako afanyike mabua katika jina la Yesu aliye hai. Sema mimi ni chuma, Roho Mtakatifu ni chuma, Yesu Kristo ni chuma, naye ananoa chuma, na mimi ninanoa chuma, na wewe ukanoe chuma, biashara yako ikawe chuma, maana inanolewa na wewe. Hujanielewa, gonga tano na jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi pale. Anasema chuma hunoa chuma. Iron sharpens iron. A man sharpens the countenance of his friend. Mtu hunoa uso wa rafiki yake. Am I your friend? Je, mimi ni rafiki yako? Mwangalie jirani yako, mwambie wewe jirani, wewe ni rafiki yangu? Unaweza ukaninoa au unaweza ukanikata. Wakristo Bwana, badala wanoe chuma cha mwenzake anasema namfyeka huyu Agnes, namfyeka. Unamfyeka aende wapi? Mnoe Agnes ili afanyike chuma, ili kesho akupe ajira wewe. Mwambie jirani yako hamnaga ushamba hapa. Sio kumkata, mnoe. Sasa kata. Nakata. Nakata, utakata visivyo katika. Glory be to God. Hallelujah. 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 Kuna mtu mwenye pumzi ninaongea naye. Sema nguvu. Sema tena nguvu. Sema ninazo nguvu. Sema ninazo nguvu. Kwa jina la Yesu ninazo nguvu, wala adui hataniweza. Ninazo nguvu kwa damu ya Yesu, ninazo nguvu. Ngoja nikuonyeshe mifano ya watu wachache ambao walitembea na nguvu zipitazo kawaida. Huu ni mwezi wa kutafuta sana nguvu za Mungu. Ngoja nikuonyeshe mifano michache. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Umefika hapo? Soma mstari wa 15. Aha. Mstari wa 15, twende 1 2 3. Nasema kanisa tusome wote 1 2 3. Ili nani? Ili nani? Weka jina lako pale Bwana. Ili nani? Ili nani? Apitapo.
Siamini kama ibilisi amekugandamiza kiasi hicho. Anasema hivi, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa moja na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili chanda cha Bwana akija ngawa kivuli chake tu kiwaangukie mmoja wao, maana yake anapona. Sio awekewe mkono, kivuli. What kind of this power? Hii ni aina gani ya nguvu? Kivuli kikipita kivuli, then kiwete anaamka. Kikipita kivuli, then bubu anazungumza. Kivuli. Petro akipita, sio akienda kuwaombea, anapita na shughuli zake. Kuna watu wamevuviwa nguvu na Roho Mtakatifu, hawajui zile nguvu walizopewa na Mungu, hawajui, they don't know. Huyu ndugu kivuli chake peke yake. Okay, ngoja fungua tena Matendo ya Mitume 19. Nguvu zinahitajika kwa ajili ya kumfikisha mtu kwenye hatima. My God, my Lord. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 11, maandiko anasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Mungu alifanya kwa mikono ya chanda cha Bwana miujiza ya kupita kawaida. 12, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaletewa leso zilizogusa tu mwili wa Paulo, sema magonjwa yao yakawaondokea. Mwambie jirani yako hivi, tafuta nguvu za Mungu. Mwangalie kwa nguvu zote, mwambie ndugu, tafuta nguvu za Mungu. Hajakuelewa, mwambie tafuta nguvu za Mungu. Tafuta nguvu. Haleluya. Tafuta nguvu. Chochote unachotaka kiweze kwenda sawa sawa, wewe tafuta nguvu. Ngoja nikuonyeshe mtu ambaye alihangaika. Alihangaika, kutaka kuzaa vitu havitoki, kutaka kufanya hiki hakitoki. Ngoja nikuonyeshe. Kumbuka Biblia inasema chuma kinanoa chuma, chuma kinanoa chuma. Fungua na mimi kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Mwambie jirani yako tafuta nguvu. Hajakuelewa, mwambie kwa sauti tafuta nguvu. Yes. Wafalme wa Pili sura ya 19. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari ule wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 3. Ngoja nikuonyeshe mtu ambaye alihangaika kwa kukosa nguvu. Anasema hivi, wakamwambia Hezekia asema hivi. Yaani kuna wajumbe ambao walitumwa na mfalme Hezekia wamwendee Isaya nabii, wamwendee Isaya nabii. Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki, Kukosa nguvu ni kuishi kwenye dhiki. Ni kuishi kwenye dhiki. Ni siku ya dhiki, anasema na aibu. Kukosa nguvu ni kupatwa na aibu. Nazungumza nguvu za kiroho, sizungumzi nguvu za mtu bouncer anayebeba vyuma kule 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 Njiro. Hapana, nazungumza nguvu za rohoni. Sije ukasema pastor amesema tutafute nguvu. Sasa ngoja nikanunue nguo za gym. Siongelei gym hiyo. Hiyo itakutunisha mwili wako, utavimba bule. Haleluya. Anasema siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano. Kwa nini? Anasema maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hamna nguvu ya kuwazaa. Kinachozaa watoto ni nguvu. Alichokuwa anakizungumza Hezekia sio watoto wa kuzaliwa mwilini, no. Anasema taifa hili lina rasilimali zipo, lakini nguvu ya kuzitumia hakuna. Taifa linalo maono sawa, lakini namna ya kuzaa maono hakuna, nguvu hazipo. Kwa sababu hiyo taifa hili ni taifa la dhiki, aibu na matukano. Kuna mtu anaishi kwenye dhiki, aibu na matukano. Alichopungukiwa ni kitu gani? Nguvu za kiungu ndani yake. Mwambie jirani yako tena, tafuta nguvu za kiungu ili uepukane na dhiki na aibu na matukano. Kuna mtu naongea naye, kuna mtu mwenye uhai naongea naye. Anasema kamwambie hivi nabii ya kwamba taifa hili limeshikwa na dhiki na aibu na matukano, kwa kuwa watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa. Kwa hiyo aliyekuwa anaweza kuachilia nguvu za kuzaa alikuwa ni nabii Isaya. Lilikuwa linatakiwa tamko la nabii atamke ili taifa liweze kuwa na nguvu ya kuzaa. Ndio maana watumishi wa Mungu kwenye taifa ni muhimu sana, kwa sababu matamko yao kwenye ulimwengu wa roho yanaleta impact ya vitu kuweza kutokea. Sasa mwangalie jirani yako, mwambie hata pale kwenye mtaa wako una faida kidogo. Kwenye mtaa tu, achana na huku kwenye biashara, huko kuna miungu mingi pale mtaani. Hajakuelewa, hebu mtikise bega, mwambie una madhara kwenye mtaa unaoishi. Anasemaje? Ye mwenyewe anakabwa usiku. Kabwa usiku. Na asante Yesu ana Biblia yake ameweka hapo kwenye kichwa ili mlinde. Mchawi anakuja anasogeza Biblia pembeni, anamnyonga vizuri. Wakristo wajanja, mwambie jirani yako acha kuwa Mkristo mjanja wewe. Chukua Biblia, anasema Bwana Yesu, Biblia itanilinda. Itakulinda hii. Glory be to God. Mwenye uwezo wa kukulinda ni Yesu ukiwa naye. Akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake. Huyo ndo anaweza akakulinda popote pale uendapo. Mwambie tena Mkristo, acha kuwa Mkristo mjanja. Hajakuelewa, mwambie acha kuwa Mkristo mjanja. Hajakuelewa, mwambie acha kuwa Mkristo mjanja. Haleluya. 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 Ngoja nikuonyeshe faida ya mtu mwenye nguvu za Mungu. Faida ya mtu mwenye nguvu za Mungu. Ngoja nikuonyeshe kidogo hapa. Faida ya mtu mwenye nguvu za Mungu. Oh, shatakabaya. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Faida anazopata mtu mwenye nguvu za Mungu. Thank you Jesus. Zaburi ya 110 mstari wa 3.
Tumefika hapo, nataka tukaombe sasa kidogo. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: watu wako, hebu sema watu wangu, sema rafiki zangu, sema majirani zangu, sema ndugu zangu, sema wafanyakazi wenzangu, watajitoa kwa hiari zao siku ya nguvu yangu. Siku utakapopata nguvu za Mungu, maandiko yanasema hivi, na watu wako watajitoa kwa hiari zao, sio kwa kuwashurutisha, no, kwa hiari zao. Siku ya nguvu zako. Siku ya nini? Ya nguvu zako. Watu watajitoa kwa hiari zao. So ikimaanisha nguvu kazi yake ni kutengeneza influence, kutengeneza ushawishi. Wakati Yesu anapita kwenye mji wa Wagerasi, maandiko yanasema akapita pembezoni mwa makaburi, akamwona kichaa anaitwa Legion. Alikuwa kichaa wa muda mrefu. Wakajaribu kumfunga mikono yake wasiweze, wakajaribu kumsaidia wasiweze. Maandiko yanasema na madaktari wakajitahidi kwa ajili ya kumtibu, lakini haikuwezekana. Yesu anapita. Yesu hakuwa na shida na Legion, anapita katika njia. Maandiko yanasema mapepo yakamwambia, ewe mwana wa Mungu, una nini na sisi? Muhula wetu bado. Filipi 2:9 anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwa jina la Yesu Kristo. Walipoona nguvu alionayo wakasema, tuna nini sisi na wewe? Yesu akageuka akawaambia, haya mtokeni. Wakasema a, usituue. Usituue, turuhusu tukawaingie nguruwe. Don't kill us. Let us go. Tukawaingie nguruwe wa Masawe. Aliyekusanya mtaji wake miaka 3 akapata nguruwe 2000. Nguruwe moja shilingi ngapi kwa sasa? 5,000 eh? 500,000 nguruwe moja mara 2000. Masawe hakufilisika. Lakini pepo likasema hivi, Masawe ana miungu ya kwao, anateswa na roho za asili, tupeleke tukamfilisi. Amen. Amina. Amen. Kuna mapepo waga yanasemeshwa huko, anasema tutoke sisi alafu tukamwingie Priska. Kwa nini Priska? Wamesearch wameona Priska ni mweupe. Amen. Lakini Yesu alikuwa anapita tu, mapepo akasema tuna nini sisi na wewe? Wewe hapo wewe unakaa na waganga kwenye gari hata hujui. Mnasafiri wote tena mnaenda mtaa mmoja. Mnashuka wote kituo kimoja. Shusha hapa. Na mganga anasema shusha hapa hapa. Haleluya. Lakini ukiwa na power, mganga akiangalia Isa anasema nenda konda, sipandi gari hii. Kwa nini? Yesu yuko kule ndani. Haleluya. Haleluya. Tafuta nguvu za Mungu, mtu wa Mungu. Tafuta nguvu za Mungu. Ukishakuwa na nguvu za Mungu ndani yako, kabla hawajakupiga wewe, wampige Yesu aliyoko ndani yako kwanza. Wakishindana na wewe mama, wanashindana na Yesu kwanza. Wakijaribu kukuloga wewe, wamloge Roho Mtakatifu kwanza. Alafu ndo wakukute wewe hapo. Adui hawezi kupata nguvu ya kukuloga wewe mpaka amemloga kwanza Yesu aliyoko ndani yako. Wakishindana na wewe, wanashindana na Yesu mwenyewe. Na ndio maana kuna watu hawagusiki kwenye ulimwengu huu. Akinyoshewa kidole, Yesu yuko hapo. Maandiko anasemaje? Yesu ni hakimu, Yesu ni mfalme, ni mtunga sheria wa kwetu. Wakija kukushtaki, anakuja kufuta jalada. Mwambie jirani yako, mimi sio mnyonge.
Hajakuelewa, mwambie mimi sio mnyonge. Mwambie tena mimi sio mnyonge. Sema tena mimi sio mnyonge. Kuanzia leo mwambie nimeshtuka na adui. Unapigwa kwa jina la Yesu. Unapigwa kwa jina la Yesu. Sema achia chochote cha mwezi huu cha kwangu. Achia, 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 achia. Haja kuelewa adui, sema achia. Sema tena achia. Ulichoshikilia Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, sasa achia, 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 achia. Sema madhabahu yoyote Bwana leo atakufungua kwa jina la Yesu. Atakufungua Bwana Yesu leo kwa jina la Yesu. Atakufungua leo kwa jina la Yesu. Atakufungua kwa jina la Yesu. Sema roho yoyote aliyoshindana na mimi leo hii ni mwisho wake. Aniache, aache, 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 achie biashara, achie maono, achie afya, uzao, elimu, utumishi, achie. Haleluya. Kila atakayetaka kukugusa, maadamu Yesu anaishi ndani yako, wacha akapigana na Yesu mwenyewe. Wacha apigane na Yesu mwenyewe. Na mimi ninakusemesha ukafanikiwe mwezi huu kuliko miezi mingine yoyote. Ufanikiwe mpaka watu wakushangae katika jina la Yesu. Wakisema umetumia mbinu gani, waambie mimi ni chuma, nimenolewa na chuma, nina nguvu kama chuma, adui hutaniweza. Nasema ufanikiwe, ufanikiwe. Watake wasitake, Mungu atakufanikisha mwezi huu. Nasema watake wasitake, Mungu anakufanikisha mwezi huu. Walizuia nguvu za kuzaa, Bwana leo anaachilia nguvu za kuzaa, na vingine vitatokea tu, hata haijulikani vimetokea wapi, lakini vitakufuata wewe. Nasema vitakufuata wewe. Nasema vitakufuata wewe. Nasema vitakufuata wewe kwa jina la Yesu. Maandiko anasema na Yesu alipozaliwa ikaonekana nyota mashariki, na wakaanza kuifuatilia. Na mimi nasema adui, kwa kuwa Mungu anaizaa nyota leo na itaonekana leo, wakijaribu kuifuatilia watapigwa kwa damu ya mwana kondoo. Iliyo nyota ikakuletea mafanikio. Naongea na mshindi aseme amina. Naongea na mbunge aseme amina. Naongea na waziri aseme amina. Naongea na mfanyabiashara mkuu aseme amina. Hey! 2024 si uende Dubai wewe, si uende China wewe, si uende Marekani wewe. Natamka kwa jina la Bwana wa majeshi, uende ufanikiwe. Unafikiri hizo ndege wameumbiwa kina nani? Sema sisi hapa, kwa damu ya Yesu, sisi hapa tutawafuata huko huko waliko, kwa damu ya mwana kondoo, huko huko walikotengeneza tunawafuata huko, vinakotokea vitu tunawafuata huko. Nasema uende wewe Dubai, uende na China, uende na Marekani, uende Uingereza, uende, nasema uende kwenye mabara, uende kwa jina la Yesu.
Hapo mbele tuje tupate watu ambao watasapoti serikali. Tunasema barabara hii The Greater Glory tunaweka lami mpaka kule. Waweza ukafikiri kama watu wanacheza. We are not making gimmicks. This is the reality. Kuna mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Bwana akiachilia nguvu za Roho, uchumi utakuwa mali ya kwetu. Utakuwa mali ya kwetu. Fedha itakuwa mali ya kwetu. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakutabiria wewe ubarikiwe. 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 Naye aliyokuwa amesimama kwenye mlango wako sasa anapisha. Anapisha. Nasema anapisha. Akuruhusu wewe uingie ndani ukachukue malisho. Imeandikwa Yohana 10:10. Wacha uingie ndani uchukue malisho. Nasema ubariki. Wewe ubarikiwe. Wewe ubarikiwe. Wewe ubarikiwe. Asionekane wa kukuzuia tena katika jina la Yesu. If God be a God and I serve the Lord, nasema wewe ubarikiwe. If God be a God, nani atakayekuwa kinyume cha kwetu? Na kutamkia mwanangu kama Roho Mungu aishivyo, huu mwezi huu, Bwana akakufidie, Bwana akakufidie katika jina la Yesu. Bwana akakufidie. Mimi ninatamka kama nabii wa Bwana, Bwana akufanikishe. Hey, hey, hautazuilika tena, asema Bwana wa majeshi. Hautazuilika tena, asema Bwana wa majeshi. Hautazuilika tena, asema Bwana wa majeshi. Walitazama wakasema hiki ni chanda cha Bwana. Wacha Mungu akatende matendo makuu juu yako, atende matendo yaliyotukuka juu yako. In the name. Mwangalie jirani yako, mwambie nitazame na sura hii leo. Mwambie tena nitazame na sura hii leo. Lakini Bwana yuko upande wa kwangu, ninakwenda kuwa mtu mkuu mwenye mafanikio yaliyotukuka, wala sitazuilika tena kwa jina la Yesu. Ukazae uzao, ukazae biashara, uzae viwanda, uzae kampuni, uzae, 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 nasema uzae. Kama Ibrahimu alikuwa ni mtu kama mimi, kama Daudi alikuwa ni mtu kama wewe, nasema saa yako ya kutoka imefika, saa yako za uzilisho imefika, saa ya ukuu wako imefika. Hawatakuzuilia tena. Ninaongea na viongozi wa serikali walioko mahali hapa, ninaongea na wafanya biashara, naongea na manabii, naongea na mitume, naongea na wainjilisti. It is your time. It is your time. It is your time. It is your time. Ubariki. Hey! Wacha mafuta yaje juu yako. Wacha upako uje juu yako. Hawatazuia tena. Hawatakuweza tena. Nimetamka kwa jina la Yesu. Namuona Roho wa Bwana amekuja kututembelea. Yes.
Yeah. Oh, hawatakuvusha shati tena, hawatakuvuta shati tena, hawatakuvuta shati tena. Wewe utafanya maajabu na kijijini kwenu ulikozaliwa, ukafanya maajabu mwanangu, kwa jina la Yesu. Ukafanya maajabu, ukafanya maajabu, ukafanyike baraka. Pa, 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 pa. Holy Spirit, inject your people now. Let the injection of the power of the Holy Ghost. My goodness. Utakuwa wa kawaida wewe. Hautakuwa mtu wa kawaida wewe. Mbingu zimeshafunguliwa kwa ajili yako. Hautakuwa mtu wa kawaida. Na kutabiria kwa jina la Yesu. Na kutabiria mwanangu kwa jina la Yesu. Kama Mungu aishivyo, 2024 ukawe mwaka wa ishara na ajabu kwako, kwenye utumishi na wito wako, kwenye ndoa na familia yako, kwenye kipawa chako. Naongea na watu wenye imani ambao Mungu amewaita kwa kusudi lake, katika jina la Yesu Kristo. Ukawe mtu mkuu ambaye Roho wa Mungu anaishi ndani yako, katika jina la Yesu. Lile duka lako likaongezeke tena katika damu ya Yesu. Yale maono yako yaongezeke tena katika damu ya Yesu. Natabiri kama nabii katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu itembee ndani yako na Roho Mtakatifu atembee ndani yako, ukafanye maajabu, ufanye miujiza, ufanye ishara kwa jina la Yesu. Shagalabashanda baya. Hey. Yeah. Hata kama walikukatia tamaa, ni saa yako ya kuinuka tena, ni saa yako ya kuonyesha ya kwamba Yesu anaishi ndani yako, ni saa ya kuwasilishia kwamba Yesu anaishi ndani yako. Nasema Mungu akuinue, uinuliwe. Daudi alisema mimi ni nani, hata watu wangu ni nani, hata tumtolee Bwana kwa hiari, kwa sababu nguvu ya uchumi ilikuwa ndani yao. Na mimi nakutamkia mwanangu, wewe ukaaya yapaseke yeke parata sandikopea lakasunde kastaya, katika jina la Yesu. Baraka za Ibrahimu zifuatane na wewe, za Daudi zifuatane, ukawe mtu mkuu kwa jina la Yesu. Overflow me, overflow me, overflow me, overflow me. Daddy, overflow me, overflow me, overflow me, overflow me. Hey, walisema una nguvu za kuzaa, Bwana anakupa leo, anakupa leo kwa jina la Yesu Kristo. Anakupa leo nguvu ya kuzaa biashara, anakupa nguvu ya kuzaa biashara. Nasema upokee kwa jina la Yesu. Wewe ukatoe Ushuhuda mpaka watu washangae. Utoe ushuhuda wewe mpaka watu washangae. Ukatoe ushuhuda wewe mpaka watu washangae. Utoe ushuhuda wewe mpaka watu washangae katika jina la Yesu. Hautaishia certificate wewe, utaishia kwenye PhD. Naongea na mtu aliyoko hapa katika jina la Yesu, utaishia kwenye PhD katika damu ya Yesu. Naongea kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu. Wakikataa kukuajiri, serikali ya mbinguni itakuajiri katika jina la Yesu. Wakikataa kukupa mtaji, Bwana Yesu akupe mtaji. Natamka nguvu ziwe juu yako kwa jina. Overflow me. Overflow me. Hebu inua mkono wako mmoja juu. Ninaona kuna kitu cha ajabu Bwana amekiachilia. Inua mikono yako juu ukiwa umeketi hapa. Raba saka raba shanta baba yas. Rekatala basonta baba yasata. Lekatala basondi ya baba satabaya. Leketele baba sande ya baba. Lesakatala mande baba. Lesotala. Ili mradi Mungu alipitisha mbegu kwa wazazi wako, ukazaliwa wewe, haukuzaliwa bure mwanangu. Ninatamka neema na ujio mpya uje juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ulifanyika mbegu kwa ajili ya kizazi hiki. Wacha neema mpya ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wacha neema mpya ije. Waseme ndugu, umeenda kwa mganga wa aina gani? Waambie Yesu Kristo ndiye mganga mkuu wa kwangu anayenifanikisha. Ninaongea na mtu aseme amina. Woo! Success is our portion. Success is our portion. Success is our portion. Oh my goodness. Whoosh. Baba asema mavuno yako mengi, lakini wavunaji wako wapi? Anasema kampuni ziko nyingi, lakini waendeshaji wako wapi? Ukawe wa kwanza mwanangu. Leo nitaleta tuikumbuke kwenye rekodi zako. Bwana anabadilisha historia ya maisha yako, anabadilisha historia ya maisha yako. Wacha ujio mpya ukufuate, wacha neema mpya ikufuate, wacha mafuta ya Kristo yawe juu ya kichwa chako katika jina la Yesu. Ile baraka ya Isaka na Yakobo ikufuate hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Ukatembee, ukatembee, utembee mataifa na mabara na mabara na mataifa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana natamka kwa jina. Kuna mtu mwingine naona anatoa machozi ya furaha, maana Mungu amemjilia leo kwa ajili ya kujibu haja zake.
Yesu Kristo ndo atoaye nguvu. Marafiki wanaweza wakakukimbia Bwana, lakini Yesu Kristo ndo atoaye nguvu. Wacha kupatia nguvu free of charge. My goodness. Hiki ndo nataka nikuache nacho leo. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili. Hey. Aha. Thank you, Jesus. Yes. Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Nataka nikuachie hapa leo. Something. Oh, yeah. Thank you, Jesus. Wafalme wa Pili sura 2 mstari wa 9 anasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. My goodness. What do you want? What do you want? Iwe juu yangu. Eliya akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata. La hukuniona hukulipata. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga Eliya na Elisha. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi akasimama katika ukingo wa Jordani. Elisha aliomba sehemu ya roho ya Eliya na akapewa kama alivyoomba. Baada ya kuona vazi la Eliya akaliokota. Nguvu iliyokuwa ndani ya Eliya ikahamia ndani ya Elisha. Kile alichokifanya Eliya, Elisha alikifanya maradufu. What do you want? Nataka leo nikuache na kona hii wakati tunaenda kuomba. Ulipokee ili vazi ambalo Yesu anakuachia leo hii, na likakave kila eneo la mahitaji yako, kila eneo la maombi yako. Ili vazi Yesu atakuachia leo likakave.